Kuagiza au haki ya kuamua. Kwa napozungumzia juu ya mamlaka ya kiroho, nataka nikukumbushe kwamba uliyeokoka una mamlaka ya kiroho yapo ndani yako. Kwa kama yapo, maana yake utakuwa na haki ya kuagiza, utakuwa na uwezo wa kuamuru, utakuwa na nguvu ya kutenda jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na likatokea. Yaani unapoamuru au unapoagiza litatokea. Nasoma neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza ile sura ya kwanza na mstari wa 18. Korinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Na tunapozungumzia tunasema nguvu, yaani neno la msalaba kwetu sisi ni nguvu au amri. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa waliookolewa kama wewe ni nguvu, yaani uwezo, nguvu, ridhaa, haki. Haleluya.
Amen.
Somee tena Ufunuo, fungulie Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3. Bana, Ufunuo sura ya 5. Ufunuo 5:13. Ufunuo 5:13.
Na kila kiumbe kilicho mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake navisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye Mwana-Kondoo hata milele na milele.
Nikasikia baraka na nguvu na uweza vina yeye Mungu aketie, vina yeye aketie katika kiti cha enzi. Kwa mamlaka tumesema ni nguvu. Kwa hiyo Mungu wetu ana nguvu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma tena andiko jingine, Mathayo sura ya 9 mstari wa 6. Mathayo 9:6.
9:6 inasema, lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako, uende nyumbani kwako.
Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu ana amri ya kuagiza. Haleluya.
Amen.
Mathayo 21:23. Mathayo 21:23.
Inasema, hata alipokwisha kuingia hekaluni,
Amri gani? Kwa sababu alikuwa na mamlaka, alikuwa anaagiza. Kwa amri gani unafanya hivyo? Na ni nani aliyekuagiza kufanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Yesu alikuwa na amri, alikuwa na mamlaka. Tunazungumza juu ya mamlaka ya kiroho. Sasa twende moja kwa moja tuangalie mwanzo wa mamlaka. Mwanzo wa mamlaka tunasoma katika Warumi 13 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Mwanzo wa mamlaka.
Rumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa tano.
Nasema kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanzo wa mamlaka. Nasema kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hapa tunaweza kuona mwanzo wa mamlaka ni Mungu. Tutajifunza katika neno la Mungu. Lakini tunaposema mwanzo wa mamlaka, maana yake mamlaka mwanzo wake ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Sasa kuna mamlaka katika ngazi mbalimbali. Kuna mamlaka ya serikali, kuna mamlaka ya familia, lakini kuna mamlaka ya kanisa pia. Bwana Yesu asifiwe.
Hizo zote ni mamlaka ambazo Mungu ameziweka. Katika familia, mamlaka ya familia, kuna baba na mama au wana mamlaka yao. Baba kichwa, mama mwili, wanaunda mamlaka katika familia zao chini ya watoto wao. Lakini serikali, rais, alafu unakuja mamlaka zote mpaka ngazi ya chini. Katika kanisa tuna maaskofu, tuna wachungaji, wazee wa kanisa. Hii yote inaitwa mamlaka. Lakini mwanzo wake ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa, ili kulinda uhuru, utaratibu na umoja wa viumbe au uumbaji, Mungu aliona ni vema kuweka mamlaka juu ya kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kulinda uhuru, utaratibu na umoja wa viumbe au uumbaji, Mungu aliona ni vema kuweka mamlaka juu ya kila kiumbe. Mungu mwenyewe ndiyo mwanzo wa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwanzo kuwa na mamlaka, na mamlaka yake ni mamlaka ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka zote chini ya jua siku moja zitapita, ila mamlaka moja ambayo itakuwa ya milele ni mamlaka ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika neno la Mungu, Daniel sura ya 4 ule mstari wa 34 mpaka 35. Danieli 4 34 35.
Nasikia mbinguni. Fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele. Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wanaokaa duniani, wala hapana awezaye
Kupingana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa msingi huo, kupingana na mamlaka yoyote, ikiwa ni mamlaka ya familia, ikiwa ni mamlaka ya serikali, ikiwa ni mamlaka ya kanisa, ni kupingana na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu yupo tayari kwa gharama yoyote kupingana na mtu anayepigana naye. Hapa tumesoma katika neno la Mungu linasema hivi, amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaangalia mamlaka ya kiroho, baadaye tutakuja mamlaka yetu kama watu wa rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kupinga, kuikosoa, kuidharau mamlaka yeyote ile ni kufanya hivyo kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka kila mmoja angetamani kuwa na mamlaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje wewe ukitembea mtaani ukaona mwenye pepo ukamwambia toka kwa jina la Yesu, alafu akatoka? Si unajisikia vizuri eh? Unajiona uko mtu. Kwa hiyo mamlaka hii ipo juu yako. Lakini kitu ambacho wakati mwingine kinaweza kikazuia ni kama hatujajua mamlaka vizuri, basi maana yake hatuwezi kuwa na mamlaka. Iko hivi, huwezi kuwa na mamlaka usipokuwa chini ya mamlaka. Na tunasema mamlaka yetu ya kwanza, mamlaka iliyo kuu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ndiye anaweza kutupa mamlaka. Kama tunaweza tukashindana na mamlaka yoyote, kuikosoa, kuidharau kwa jinsi yoyote, tunashindana na Mungu mwenyewe. Haleluya. Na kama tunashindana na Mungu, wakati mwingine iko hivi, ni kama kumtoa Mungu makosa kwa mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama kumtoa Mungu makosa kwa mawazo yake. Kabla tu nitoe mfano huu rahisi. Kwa mfano, mamlaka ya familia. Mwanamke akimdharau mume wake nyumbani, akasema tupo sawa, huwezi ukaniambia kitu, sisi tupo sawa.
Wewe una macho mawili na mimi na macho mawili. Una miguu miwili na mimi na miguu miwili. Una mikono miwili na mimi na mikono miwili. Kulima shambani tunalima sawa. Kila kitu tunafanya sawa. Akasema tupo sawa na tutafanya sawa. Kwa mfano sasa hivi katika ulimwengu wetu wa leo wanasema hivi, wanaita si nini usawa, wanaita nini? Wanaita nini? Ile ya Beijing wanaita nini? Jamani, hamkumbuki, ameshasahau. Wakati wanawake walipoenda Beijing walisemaje? Kuna kauli mbiu wanawake walisema. Mnisaidie basi nyie wanawake. Hamjui? Haya bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kuwa sawa, wanasema tupo sawa katika kila jambo. Na ile ambayo wanasema, walikuwa wanasema hivi kwamba wanawake wanaweza, lakini lazima wawezeshwe. Wakasema tunaweza hata tusipowezeshwa. Wakasema tunaweza hata tusipowezeshwa. Jamani, sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa ndio kina akili au si ndio kinaweza kubuni? Kwa hiyo mwanaume kama ni kichwa, maana yake kina uwezo wa kuongoza familia. Ila mwanamke akijaribu kwenda juu ya mwanaume akasema yeye ataongoza familia, anakosea na hapo anaharibu. Na kwa lugha hiyo ni kwamba anasema huku ni kumtoa Mungu makosa aliyemweka mwanaume kuwa kichwa na mwanamke kuwa mwili. Maana yake ni kumtoa Mungu makosa. Sasa ukishamtoa Mungu makosa kwa mawazo yake, maana yake kwanza tunasema unashindana na agizo la Mungu aliyesema mwanaume ni kichwa na mwanamke ni mwili. Kwa maana kwamba atamsikiliza mumewe amuongoze, atamtii mwanaume kama maandiko yanavyosema kwamba enyi wake watiini waume zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiondoka katika mamlaka hiyo hiyo tu yenyewe ya familia, wache mamlaka zingine zilizo juu. Ukianza kwa sababu gani? Kwa sababu gani najua Jamani, kanisa zuri linatoka katika familia. Kanisa zuri, ukiwa na familia nzuri utakuwa na taifa zuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ukiwa na familia mbovu, watu wasioweza kuheshimiana na kutiana, au mwanamke familia hiyo, maana yake hauna kanisa zuri wala hauna taifa zuri. Utakuwa na watu wenye mivurugano na magomvi katika kila maeneo. Lakini kila mmoja akipotoka watoto, na mkumbuke ya kwamba watoto wanatoka katika familia na watoto watatoka kama ninyi mlivyo. Kama wazazi mlikuwa wana, maana yake watoto wenu watatoka vivyo hivyo, na watakapounda familia zao watakuwa katika hali hiyo hiyo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo mamlaka yote chini ya mbingu zimeanzishwa na Mungu na yuko tayari kuilinda kwa nguvu zake zote. Sasa shida iko hivi kwamba kwa kuwa mamlaka yote hii imeanzishwa na Mungu, Mungu hayupo tayari kuona mamlaka ikienda ndivyo sivyo. Yupo tayari kuilinda kwa nguvu zake zote. Ndio maana maandiko yanasema hivi, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja, ni kama mafuta mazuri, ndiko Bwana alikoamuru baraka, uzima hata milele. Familia isipokuwa katika hali nzuri na baraka hazipo. Yaani mwanamke asipomtii mume wake na mwanaume asipompenda mke wake, maana yake baraka hapa hazipo, kwa sababu watu hao wamegawanyika. Huyu anawaza hiki na huyu anawaza hiki, huyu anaenda kulia, huyu anaenda kushoto. Kwa hiyo mashindano hapa, Mungu huwa haamuru baraka, na kama haamuru baraka, maana yake ndio hapo ambapo Mungu anapingana, anaweza kupinga hizo kuilinda hiyo mamlaka mpaka mtakaporudi katika nafasi zenu, mpaka tutakaporudi katika nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mamlaka kwa mwanadamu.
Sasa naomba tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani naelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kwa mamlaka, mamlaka kwa mwanadamu. Sasa hapo ndipo mamlaka inapoanzia na hapo ndipo inapoweza kutokea pia mamlaka ya kiroho ya kuagiza pepo toka, ya kusema ugonjwa toka. Maandiko yanasema hivi, wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Hiyo ni mamlaka tu, masababu imeagizwa, ni agizo. Wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Katika mikono hii kuna nini? Hakuna chochote, ila kuna agizo au kuna amri ya kuweka mikono juu ya wagonjwa, nao wenyewe watapata afya. Haleluya! Mamlaka kwa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe aliyeumbwa na mamlaka ndani yake. Mwanadamu wewe na mimi, kwa kuwa ni mwanadamu, umeumbwa na mamlaka ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasemaje katika Mwanzo, ile Mwanzo sura ya kwanza mstari 26 anasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ukishasema sura na mfano, maana yake kama Mungu ni mwenye mamlaka yote, kwa hiyo huyo mtu ambaye ni sura na mfano wa Mungu ndani yake ametokelezea anayo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akishatokelezea ana mamlaka, anaweza kuitumia. Asipojua ndio anatumia vibaya, lakini akijua ndio anaanza kuitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamlaka ni kiumbe, amini mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe aliyeumbwa na mamlaka ndani yake, tofauti na viumbe vingine, kwa lengo la kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Utakumbuka tumekwisha jifunza juu ya kutawala na kumiliki, na mwaka huu tumesema ni mwaka wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa nini? Kumiliki na kutawala. Sasa wewe kwa sababu umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mamlaka ipo ndani yako na ni kwa lengo la kumiliki uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumiliki uumbaji wa Mungu. Katika uumbaji wa Mungu kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Duniani hapa kuna nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna ardhi, kuna madini, kuna wanyama, kuna ndege wa angani, kuna samaki wapo baharini. Wote ni uumbaji wa Mungu. Kwa mamlaka ile ambayo ipo ndani yako ni kwa kusudi la kumiliki, kusudi la kutiisha. Maana Biblia inasemaje? Nendeni mkazae muongezeke, muijaze nchi na kuitiisha, maana yake na kuitawala. Kwa uumbaji wote wa mamlaka uliye naye ndani yako unaweza kuitiisha, unaweza kuitawala, unaweza kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hii sehemu ya kwanza. Ya pili, tofauti na maneno mengine, tofauti na maeneo mengine, mamlaka hiyo mwanadamu alipewa kwa sharti la utii. Sasa sharti mojawapo ili kutembea katika mamlaka hiyo ambayo Mungu amekupa, sharti la mojawapo ni utii. Mwanzo 2:15 mpaka 17.